We ni nani tena? Mbona umekuja hapa? Ni nini ambacho unakitaka? Shikamoo mzee. Usikute ni mjomba wake mwingine Dorian ambaye amekuja. Manake huku wajomba wanakula hatari. Yaani wajomba wanakula hata kuliko sisi wenyeji. Eti mjomba, umekuja tena? Kuna harusi nyingine ama ni mimi naolewa kwa mara nyingine? Kwa sababu hii nyumba ina neema. Yaani kila mtu anaolewa tu, anaolewa tu. Sasa hivi itakuwa ni zamu ya kwangu mimi Rebeka, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anaolewa zaidi yangu. Eti niambie sasa, we ni nani? Umekuja kufuata nini hapa? Kwa sababu yani nilipokuona moyo ukapiga paa, nikasema harusi tunayo hatuna, nyumba nzima imeshaolewa, nimebaki mimi tu.
Badala unisalimie useme baba shikamo. Yaani hiyo kichwa chako hakijawahi kukaa sawa hata mara moja. Unaniuliza maswali mimi nani, unaniweka hapa nje? Badala uniwache niingie ndani unipatie kitu nile, nimetoka safari ndefu ili niweze kuja kuongea na wewe. Simeon, unajua nimetoka wapi? Eti nikuulize mtoto, ha? Mama yako ndivyo alivyokufundisha adabu ya kuweza kusalimia wakubwa zako. Sikiliza nikwambie, na ndio maana nilimwacha mama yako akiwa anatanga na njia na wewe, kwa sababu niligundua huna akili. Baba yako ametoka mbali, unamuuliza maswali, uliwahi kuona wapi? Mtoto huna adabu. Nataka sasa nianze kukufunza adabu, kwa sababu haiwezekani hata mara moja. Ina maana iko kichwa chako hakijawahi kukaa sawa, japo unakuwa mjini, lakini kinakaa sawa pindi mamako anapokuja tu, unapompatia pesa, si ndio? Eti
Mjomba, mjomba tafadhali, kama unaweza ukaondoka hapa, kwa sababu napiga ngumi jiwe. Umemwona ule mlinzi pale aliyekuruhusu? Sijui hata umemdanganya kitu gani. Nikwambie tu, mimi sitaki kelele na wewe mjomba. Na mjomba, mimi siko hapa kwa ajili ya kuweza kukaa hapa na kukusikiliza. Mimi nina kazi za kufanya. Unajua Baba Dorian akirudi alafu akanikuta sijafanya hizo kazi, atanikombeza. Kwa hiyo mjomba, kama umekuja hapa nyumbani kwa ajili ya kumuona Baba Dorian, we mpigie simu, mwambie. Mwambie kwamba nimekuja ili anipigie simu mimi nikuingize ndani. Lakini huku ndani ya kuingia tu watu ovyo ovyo, ni mpaka wawe wamethibitishwa na Baba Dorian, kuwe na kithibitisho maalum. Umesikia mjomba? Sasa mjomba, sijui wewe kithibitisho chako kiko wapi? Alafu mjomba, nikuulize wewe, unakuja tu alafu natishia na watu.
kweli wamekupeleka msukule, wamekupeleka msukule, unakaa katika jumba zuri. Sasa ni nani aliyempatia mama yako pesa? Ninapojiuliza ndo hapo, kama mtoto mwenyewe kichwa sio kizuri, nani ambaye amempatia mama yako pesa? Sikiliza nikwambie, mimi ni baba yako, naitwa Simeon. Japo hata kama nina familia nyingine, lakini angalia hilo kichwa lako lilivyofanana na la kwangu. Ina maana umeshindwa kuona huyu ni baba na ukanikimbilia ukanikumbatia. Ina maana nimpigie huyo Dorian ni nani? Wewe ina maana unakaa unalelewa eti baba Dorian, una baba mwingine ndo huyo ambaye anampaga mama yako pesa. Hebu nieleze hayo maneno nielewe, kwa sababu hakuna neno hata moja ambalo mimi nimeelewa. Umesikia we mtoto? Usiniletee ujinga kabisa.
Ni msukule gani? Wewe ndo umenipeleka msukule. Niachie. Umenipeleka msukule. Kama ulikuwa ni baba yangu na unakuja mjini, mbona ukuja na mama? Nikuulize tu, mbona ukuja na mama? Alafu mbona hujanitafuta siku zote hizo? Leo ndo unakuja kunitafuta. Wewe si mjomba tu. Sasa sikiliza nikwambie. Nenda karudi tena, uje na mama. Halafu ndo mama aje aniambie kwamba huyu ni baba yako. Mimi nimepitia mateso makali. Wakati mwingine nilikuwa nachomwa kwa mume wangu huko, napigwa mpaka nazimia. We baba yangu ulikuwa wapi? Mbona mama alikuwepo pale? Alikuwa anakuja kunitatulia matatizo. Wewe unafikiri mimi nimechanganyikiwa? Wewe unijui mimi vizuri. Mimi sikujui. Wewe uliamua kuniacha, hukunipatia huduma yoyote. Halafu leo unasema baba yako amekuja hapa. Mimi nakaa kwa watu na wananilea ndio. Sasa na wewe katafute watu ukae kwao. Mimi naenda kupika.
Yaani mimi kuja hapa ni shida tu. Yaani ningejua huyu mtoto ndivyo alivyo, wala hata nisingetia maguu. Yule mwanamke ni nani aliyempatia mtaji? Kwa sababu ninavyomwona huyu mtoto ni kenge maji tu, anaweza akawa amekaa huko nyumbani, hana analolifanya ni kusafisha vyombo, kusafisha. Yeye anaanza kuita na baba, sijui baba nani tena yule Domirani, sijui Domirani. Ah, nimepoteza kanauli kangu Simeon, nikijua kwamba nakuja sasa na mimi natajirika, lakini natajirika kwa mtu ambaye hata ubongo wake hufanyi kazi vizuri. Ah, acha niende na shughuli zangu, nipande basi la jioni nirudi kule kijijini, nifike hata usiku wa manane. Ah.
Eti baba yako eh? Na mimi mwenyewe nina akili zangu. Arudi huko kijijini, baba yake na nani? Alikuwa wapi? Anitokee hapa. Baba, baba. We wakati umjali mtoto wako, unasikia nakaa kwa wadosi ndo unakuja. Yaani mimi Rebeka, shauri yake, nikitoka hapo nje tamkanyaga zile tangawizi. Chane na mimi kabisa. Hivi wewe mke wa Simeoni unanitafuta kitu gani? Ni kitu gani hicho ambacho unakitafuta? Umeshindwa kukaa nyumbani kwako huko, ukaamua uje hapa kwa Rehema, uje umchokoze, si ndio? Si ndio? Eh? Alikuja mume wako na chokochoko hapa. Leo naona na wewe umetia miguu. Ni nini ambacho unachokinitafuta? Eti Vedi, nilishawaacha wewe na mume wako mkakaa mbali, ukaharibu maisha ya mwanangu Rebeka. Leo hii unakuja nyumbani kwangu. Ha? Ni nini unachokitafuta? Unatafuta uje ufie kwenye mikono yangu? Ha? Hili niende polisi? Na kwa taarifa yako, acha nikwambie, jela sitokwenda. Naomba ugeuke, utoke ndani ya nyumba yangu sasa hivi. Takataka kunguni mkubwa wewe. Huyo Simon nimesha kuachia ni wa kwako, na bado unakuja nyumbani kwangu. Yaani una nguvu kabisa. Nikafikiri ni mgeni wa maana, ni wewe hapo, nuksi mkubwa, balaa maji. Unapaswa kuchukia, ninafahamu kwa zile shida nilizokupitisha, lakini mimi sikumwambia kwamba Simeoni aache kuangalia watoto wake. Yule ni mtoto wake, alipaswa kumwangalia. Lakini alisema kwamba wewe ndio ambao umemgeuza ule mtoto akawa vile. Lakini hilo sio ambalo limenileta hapa. Natambua sistahili kukaa ndani ya hii nyumba, lakini naomba unisikilize kidogo Rehema. Simeoni hivi tunavyoongea amemfuata mwanao na amesema kwamba anahitaji mali kama ulizopatiwa wewe. Sasa sijui kama atarudi. Naomba uende ukafanya hilo zuio ili arudi aje alee familia yake. Ndio maana nimekuja hapa kuja kukwambia hivyo. Amesafiri tokea jana hajarudi. Tafadhali sana, naomba umpigie mwanao Rebeka umuulize kama Simeoni alifika. Simeoni amesubutu kunyanyua miguu yake hapa eh? Amesubutu kunyanyua miguu kama kibao cha nazi akapeleka huko mjini akamsumbue mwanangu. Kwa pesa gani? Alimsaidia kitu gani? Wakati nikiwa namlea Rebeka alikimbia alivyomwona tu ana kichwa kubwa, asijue kwamba na yeye mwenyewe ana kichwa kikubwa. Akaniachia mwenyewe matatizo, akasema nina mikosi. Leo anasubutu kumfuata Rebeka, anataka pesa. Hizo pesa aliziweka hapo eh? Yaani Simeoni hanijui vizuri na hatopata hata ndururu moja, hata senti moja iliyotobolewa katikati hatopata, kwa sababu namjua vizuri Rebeka. Na kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba kwa pesa ya mwanangu Rebeka mtakuja kula mfurahi, itoboke nyongo huko tumboni, mtateseka mpaka kiama kifike kwa yale Mama Rebeka, kwa nini unakuwa na hasira kiasi hiko? Hebu punguza hizo hasira tafadhali. Najua kwamba mimi nilitakiwa nimuhimize zaidi Simeoni, lakini sikufanya hivyo. Mateso tunayopitia yanatutosha. Usiendelee kutuombea mengine. Naomba utusamehe. Nisamehe mimi. Najua Vedi nilikosea sana kama mke wa Simeon. Nilitakiwa nimpe mwelekeo mzuri, lakini kama mama sikufanya hivyo. Lakini haupaswi kunilaani kwa sababu unapoendelea kukasirika ni kwamba mimi nateseka na wanangu. Tafadhali sana Mama Rebeka, naomba utusamehe.
Tuliyopitia yanatosha. Nadhani hata yanaweza yakawa ni zaidi ya kile ambacho unachopitia wewe. Tafadhali nisikilize. Fanya utoke, maelezo nimeyapokea. Haya, nenda nyumbani kwako. Kriki, nitaishije sasa hapa? Kambangwa naona kabisa hana mpango wa kuweza kunipatia chochote. Nikikaa hapa Kriki, nitaumbuka. Nitaumbuka. Pesa marejesho sina. Hakuna chochote ambacho niko nacho. Yaani maisha yangu yameenda mrama. Kumtegemea mwanaume ni kazi ngumu sana. Sasa hayupo. Nani ambaye atanisaidia? Nani ambaye ataniona sasa hivi na kunipenda tena? Halafu Kambangu alijuaje kwamba nilitembea na yule baba? Jamani, kweli dunia kumbe haina siri. Ah, Kriki, nimeumia mimi. Kambangwa ndo aliyenifikisha hapa nilipo, lakini pia nimefika kwa ujinga wangu. Chumba chenyewe cha
Mama, hivi tunavyozungumza, Dani yuko hospitali anaumwa. Hakuna mtu wa kumsaidia, amepigwa sana. Amepigwa vibaya, mama. Dani kumbe alikuwa ni mwizi, vitu anavyoniletea ni vya wizi. Nimekula vitu vya wizi, mali ya wizi mama. Na sina hata pesa ya kuweza kumsaidia aweze kutibika hospitali. Yaani ni kama tu anasubiri siku zake ziweze kufika. Mama nisaidie, kama una chochote nikamtibu Dani. Mama, nimeshakubaliana na Dani, yeye ndo mwanaume wangu. Lakini sikujua kama ana tabia ya wizi na hakuwahi kuniambia kama ana tabia ya wizi. Mama, nadhani unanielewa. Unapompenda mtu ufikirii kuhusiana na mabaya yake. Unachokiwaza tu ni kitu kizuri kuhusiana na yeye. Mama nisaidie, mwambie basi bibi Rayu
mwanangu, umejiingiza katika hayo matatizo mwenyewe. Nilikwambia kwamba yule kijana ni mwizi, lakini ulisema nini? Ukaniona mama yako kama vile nazungumza kama punguani. Mwanangu, unaona hata haijapita muda mrefu umekuja sasa hivi una kijuso cha huruma. Kiukweli sina pesa yoyote, na hapa ninapofanya kazi unaponiona nina kazi ya usafi tu ambapo nalipwa mwisho wa mwezi, na pesa yangu ya mwisho wa mwezi siwezi nikaitoa eti nikakupa ukaende kumtibia huyo mwizi mwenzio. Nenda kapambane. Umeshakubali kuwa mke wa mwizi, lazima uvae mabomu, lazima uwe na silaha, lazima ujue namna gani ya kujilipua. Kwa hiyo usitake nikufundishe namna gani ya kujilipua mwanangu. Maji umeyavulia nguo, sharti uyaoge. Mama yako sina uwezo wa kukufundisha namna gani ya kuoga, unajua hilo kabisa. Nenda mwanangu, kapambane kiki.
Mama, ina maana hata wewe unanitolea nje? Mama, najua mama unaweza ukafanya chochote nikapata pesa. Mama, mimi ni yule Rayu wako unayempenda kila wakati na unayemjali, yule aliyelala pale hospitali, hata kama ni mwizi, lakini bado alikuwa ananitunza mama. Mama alikuwa ananipatia kila kitu ninachokitaka. Niliishi maisha ya furaha nikiwa na Daniel ambayo sijawahi kuyapata mama. Nisaidie basi, hata kama ni kiasi kadhaa, niweze kwenda kumtibia mama. Mama, Daniel akipona na kuhakikishia tutakurudishia hiyo pesa, na pia nitazungumza naye aache hii tabia ya wizi, kwa sababu sio tabia nzuri. Mama, tafadhali sana, nakuomba unisikilize.
Ngoja nikwambie ukweli. Hapa unapopaona ni yule msichana ambaye alikutibia hospitali. Wanamwita nani? Yasinta. Ndiye aliyenipatia pesa nikaweza kufungua huu mgahawa unaouona huu mgahawa mdogo. Rayu, mgahawa ndo kwanza umeanza. Napambana kweli ili uweze kusimama. Alafu unataka nikupe pesa ukamtibu nani? Daniel mwizi ambaye kila mtu anajua ni mwizi. Anajua mtoto wangu anaishi na mwizi. Hata wewe ilibaki muda tu wa kuchome moto. Wanasema mtoto asiyefunzwa na mamae funzwa na ulimwengu. Rayu, hakuna kitu nilichokuambia ukakishika kwenye akili yako.
Ni kama nilifanya makosa. Sio kwamba nafurahia, hapana. Lakini nataka ukapambane kwa ajili ya huyo mwizi.
Yaani mama unanisaliti na kwenda kuomba pesa? Unaenda kuomba pesa kabisa? Mama, wala hizo pesa sizitaki. Mama, hizo pesa sizitaki. Kaa nazo mwenyewe. Yasinta anakupa pesa kama nani? Wewe ni mama yake? Eti baki na hizo pesa zako. Wacha niende nikatafute namna ya kumtibia mume wangu.
Ninakusaliti? Nilikusaliti wapi? Hivyo mtoto una akili kumbe? Ndio maana nikakwambia wewe na huyo mwizi wako mnafanana. Nitokee hapa kwanza, niwahudumie wateja zangu. Shida tu umekuwa ukinipatia wewe. Huna kitu kingine cha msingi. Dalinda, umeng'aa. Wacha nikwambie dadangu, umeng'aa. Yaani kama ndo kile kipodozi kipya cha Dadela, nenda kakinunue shoga yangu. Yaani unameremeta hatari. Unajua hapo kati Dalinda ulipauka, ulifubaa. Yaani ulionekana sijui kama kitu gani. Lakini sasa hivi naona umerudi mjini. Halafu vipi, mamkubwa anaendeleaje? Sijaja kumuona nina muda, manake huku nyumbani nina mikazi. Mikazi. Dadela ananionyesha. Kweli kumsaidia namsaidia. Na kaa bure, lakini joto linaniunguza. Hapa nilipo bado kidogo tu niwe kama mshikaki. Halafu Dalinda, Dadela akasema ukija usiingie chumbani kwake mpaka umpigie simu ama mpaka yeye mwenyewe awepo. We uwaga unachukua kitu unachokikuta, hataki. Huyo dada yako alivyokuwa na vimbwanga utasema sijui ana mali gani. Mtu mwenyewe anamiliki chumba kimoja, bafu na choo basi na akakasebule. Na kajiko kadogo. Anapiga kelele kama anazinga la mjumba. Wacha nikwambie we mtoto, waendelea kukaa na huyo Dadela, mwenzako anaenda kudanga, maisha yake yanamnyokea. Wewe unaamua nini katika maisha yako? Weka hapo ukisema Dadela umeng'aa. Nimeng'aa ni pesa mama. Huna pesa utafubaa. We mwenyewe hapa. Huyu Adela anafurahia akapata mfanyakazi. Wamfanyia kazi zake, mambo yake yanaenda vizuri. Adela ni mdogo wangu, namjua vizuri. Na huko ndani anaposema usiingie usikute kanunua kipodozi kipya ndo hataki sasa. Ni chote hata kidogo. Lakini dhiki hizo sasa hivi sina. Sina mimi. We mtoto, babako ana pesa. Rudi kwa baba yako wewe. Hapa utapauka. Dalinda, siwezi kurudi kwa baba. Nikafanye nini kwa yule baba? Yule mzee. Mzee hata hataki kuniona. Nikafanye nini kwake? Sioni sababu ya mimi kwenda. Dalinda, wewe ni mtu ambaye unajua vizuri kabisa kwamba yule mzee hanitaki. Na alikutamkia mwenyewe. Na leo uko hapa unanishauri kwamba niende kwa baba. Baba gani? Yule mzee ni nusu ya muuaji. Sikufichi, Dada Linda, yule mzee ni muuaji. Nakwambia tena. Halafu kale ka mwanamke katakuwa kamemloga. Nimeenda nimeangalia duka la yule mwanamke, roho iliniuma. Baba anamfungulia duka la thamani namna ile, wakati mimi mtoto wake hakuwahi kunihudumia kitu chochote. Ameniacha na tanga na njia. Nimekuwa house girl sasa hivi, nafagia, naosha vyombo, nifue vichupi vya Dadela, basi ndo kazi ninazozifanya. Hapa nilipo, yani najionea mageni tu, hata sielewi. Haya, endelea kukaa na huyu dada yako, endelea kukugeuza mfanyakazi. Na nikwambie tu kitu, hana kitu chochote ambacho atakufunza ama ambacho atakufungulia kama biashara ama kitu chochote. Utakaa hapa kama ubobo ulioinjikwa kwenye mkaa, unasubiri uepuliwe ili upelekwe mezani watu wakale. Nakwambia hivyo kwa sababu unatakiwa ufikirie maisha yako ya baadaye. Achana na maisha tunayoishi sisi, maisha yako wewe ya baadaye. Paula, we bado binti mdogo. Hicho kiburi ambacho ulichokuwa nacho ni cha mtu mwenye pesa. Ukiwa una pesa, unakunja mkia na unakubali kuishi jinsi wale wanavyotaka. Unaosha vyombo hapa, ushindwe kuosha vyombo kwa babako. Nimeingia kwenye ule mjumba mwenyewe nikasema, huyu mtoto analana. Mamako mkubwa yule kule hawezi kukusaidia chochote, na yeye na maradhi yake. Haya, mimi nilikuja kuwasalimia, natoka.
Si kitu.
Umeua kale kajibwa, ulienda kukanunua kanini? Eti si kitu. Hiyo pesa ambayo ulitupa pale kwa kale kajibwa, si bora ungefanya vitu vingine, mke wangu? Kwa nini unakuwa na kichwa ngumu wakati huna chochote? Si kitu, huna hata pa kukimbilia. Si kitu. Unajua unacheza na pesa wewe. Kale kamnyama umekabeba na ukakaondoa karoho kake. Kwa nini si kitu? Ama basi ungekatupa huko kakaenda. Si kitu, mke wangu. Unajua ninaposema kwamba wewe hauna akili timamu, huwa sio kwamba huwa nabahatisha. Na kujua vizuri mama, najua akili yako namna ilivyo, si kitu. Hukupaswa kufanya hivyo. Si kitu. Wewe unaona umefanya kitu cha usahihi.
Kwani nikuulize Majuto, we unachoteseka ni kitu gani? Hako kajibwa kalikuwa ni cha kwako, ni cha kwako. Najuaje kama niliekewa dawa nikaenda kwanza namtafuta na yule dereva taxi aliyenibeba. Alinibeba akanizungusha, alikuwa ananizungusha. Kwa nini anizungushe mji mzima? Majuto, pesa ni za kwangu na nitafanya chochote ambacho ninachokijua. Niliekewa dawa ndo maana nikawa mjinga. Haiwezekani nikanunua kale katakataka shilingi 600,000, 600,000 nikakinunulia eti na biskuti za kula. Biskuti badala nile mimi sina kitu cha kunywa hata chai, alafu kajibwa kana bweka kana kunya kila mahali. Mimi si kitu nikae naanza kubebana na kale katakataka, haiwezekani. Majuto, sio mimi, sio mimi, nasema tena, sio mimi hata mara moja.
600,000 ukaichezea hivyo tu kwa kale kajibwa. 600,000 ukatoa, ukahesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ukaleta kale kajibwa. Sasa kuliko ulivyokaua, si bora ungekachemsha basi unywe supu, kwa sababu kama ulikuwa huna kitu cha kunywa chai wakati kajibwa umekaua, umepata kafaida gani? Ni bora ungekarudisha kule ulikonunua, ukawambia wakupe hata nusu hasara, kwa sababu jua litakuwa kiasi kitu na hakuna mahali popote ambapo utakapopata pesa. Maisha ni magumu, mke wangu, ni lazima tujitahidi tubane matumizi. Mimi sasa hivi sitaki kurudi nyuma na kugeuka ombaomba mzee. Nataka nisimamishe maisha yangu na yaeleweke, yanyooke. Manake nikifanya mchezo na wewe si kitu. Yule mtoto wako ambaye ameenda kufanya
We Majuto, unavyoniambia yule mtoto wangu alienda kufanya kazi za ndani, wewe si ndo tulikubaliana wote akaenda ughaibuni? Si tulikubaliana wote. Sasa hivi unataka kujitoa. Majuto, huna pa kujitoa. Huyo mtoto kwanza hata shilingi moja hajawahi kutuma, sijui huko ughaibuni anatoa wapi Na najuta siku nilipomruhusu akaenda, kwa sababu ni siku ambayo nilipopoteza mwanangu. Majuto, usinipandishe wazimu. Wewe ndo unatakiwa alafu unilee. Hiyo 600,000 imeshapotea, hata ningerudisha pale ukute aka kajibwa wanagawa bure, lakini mimi aliamua kuniuzia kwa sababu aliniwekea madawa. Nikatoka hapo nikazunguka mji mzima, nikalipa 200,000, 800,000, nikabaki na pesa ambayo nilienda kununua mavazi nionekane kama si kitu mdosi. Sina hata shilingi 100. Nataka